Halisi kama tunafundisha somo la Kiingereza, tunaonyesha kusema jamani, hiki ni nini? Ni kikombe. Kikombe kwa Kiingereza ni nini? Tunaonyesha vitu ambavyo ni nini? Ni halisi.
Kwa jina naitwa France Boniface Mgaya, ndio mkurugenzi wa taasisi hii inaitwa TIBAP. Historia fupi ya taasisi ya TIBAP. Taasisi ya TIBAP iko chini ya shirika linaitwa Njombe Community Development Foundation ambalo lilianza mwaka 2013 na tulianza na kutoa huduma ya watoto wadogo kama chekechea, kituo cha malezi, na tumeendelea kutoa huduma na sasa ni mwaka 13 toka tumeanza. Lakini tumeendelea, wakati tumeendelea kutoa huduma tukawa tuna maono ya kufikiria wanufaika zaidi ya watoto, na maana ya TIBAP ni Treating Ignorance is Basic Aid Aim Program. Kutibu ujinga ndio msaada pekee na ndio mpango maalum. Kwa hiyo tunawafikia ili kuwasaidia watu wengi kuwa na uelewa zaidi wa namna ya kuweza kuyamudu maisha yao katika uwepo wao duniani. Kwa hiyo tukawa tuna maono ya kuona kwamba tuwafikie katika kozi mbalimbali. Tukaanzisha kozi ya kompyuta ambapo tumewatoa watu wengi sana ambao sasa wako maofisini, wengine wanafanya shughuli zao, wengine wanaenda vyuo vikuu, zaidi ya watu hata 300 200 ambao wameweza kunufaika kupitia programu zetu zinazotolewa katika taasisi yetu ya TIBAP. Lakini baadaye tukaona kwamba watoto wadogo wanahitaji malezi bora, na sisi ni wanataaluma, tuna taaluma za ualimu na pia kuna wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao, wana uwezo wa kutoa mafunzo hayo, na tukawa tumeanzisha kozi ya malezi ya watoto wadogo ambayo ni walimu wa watoto wadogo, na sasa tumeshawasaidia walezi zaidi ya 300 ambao sasa wanatoa huduma katika maeneo tofauti tofauti Tanzania. Tulikuwa tumeanzia Makambako, lakini sasa tumerudi Njombe, tunaendelea na kutoa huduma hiyo ya mafunzo ya walezi, na sasa tunaendelea kusajili watu wengine ambao wanaendelea kunufaika na hii, na kama tunavyoona serikali yetu ime sapoti sana sekta hii ya malezi ya watoto wadogo. Kwa hiyo sisi tunatoa kozi hii miaka 2 na tunatambulika na mamlaka husika ili kwamba walezi watakaotoka maeneo, watakaotoka katika vituo vyetu, katika shule yetu hii, chuo chetu hiki hapa, maana yake watakuwa na fursa nyingi ambazo zitakazo wasaidia wao kufanya majukumu yao, na sisi tunashiriki pia kuwasaidia kuwafikishia uwezekano wa kupata kazi. Kwa hiyo vituo ni vingi au shule ni nyingi zenye uhitaji wa walezi bora. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono serikali, lakini pia tumethubutu kuwa na taasisi hii yenye kuwasaidia wamiliki mbalimbali wa vituo vya watoto wadogo. Kila mwaka tunasajili kuanzia mwezi wa kwanza, tunasajili na mwezi wa saba. Wanapata huduma ya mafunzo na pia tunawasaidia kuweza kupata kazi. Pamoja na hayo yote, hatujaishia hapo. Tumeona ni vyema tuunge mkono usalama wa barabarani. Tumeanzisha chuo cha udereva ambacho tunatoa mafunzo bora na wanafunzi zaidi ya 1,000 wamenufaika kupitia chuo chetu. Chuo chetu kinatoa mafunzo bora na walimu waliobobea katika vyuo, kutoka vyuo vinavyotambulika na wanamudu kuweza kuwasaidia, na wote waliopitia chuo chetu ni madereva bora na wanaendelea kunufaika na chuo chetu. Lakini pamoja na hayo tunatoa huduma hiyo pamoja na kompyuta kwa wale ambao ni madereva wanasoma bure, lakini pamoja na kozi zingine zote wananufaika kupata mafunzo ya kompyuta kulingana na nyakati tulizonazo. Na pia shughuli zote tunazozifanya tunazifanya kwa weledi. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote, jamii nzima kwa ujumla Tanzania hii tuweze kufikia malengo ya kumudu maisha yetu kupitia taaluma ambazo tunazitoa katika taasisi yetu ya TIBAP. Kompyuta tunatoa kozi ya kompyuta kwa programu zote.
Na tuna walimu wabobezi pamoja na kujifunza kutumia, lakini pia tunawafunza na kutengeneza. Sisi kama TIBAP na programu zetu ambazo tunazitoa, tuna magari ya kutosha ya kuweza kuwafundisha madereva wa aina yoyote, na tuna kompyuta ambazo za kisasa, tuna vifaa vya michezo, tuna vifaa vya kufundishia, tuna eneo zuri ambalo linafaa kwa mafunzo.
Aya, sogeni wote hapa, sogea wote, kimbia. Sogeni wote, kimbia, kimbia wote. Kimbia watoto wazuri, mkimbia wote.
Na linafikika kiurahisi hapa Njombe mjini, na tuko karibu na stendi kuu, lakini hapa nyuma kidogo kwenye wanasema kijiweni, Mji Mwema kijiweni. Kwa hiyo upande wa magharibi karibu, karibu na shule ya Gilgal Sekondari.
Kwa majina yangu naitwa Fulaini Philbert Msigwa, mimi ni mwalimu wa shule ya udereva TIBAP, lakini pia sipo peke yangu, tuko zaidi ya walimu watano. Mafunzo yetu tunatoa kwa muda wa mwezi mmoja, lakini katika muda wa mwezi mmoja tunagawa wiki mbili inakuwa ni nadharia, asome zile sheria zote zinazohusiana na udereva, na baada ya kumaliza hapo ndipo tunaenda kwenye vitendo. Baada ya kumfundisha darasani ameelewa, ndipo tunaenda kwenye vitendo. Vifaa ambavyo tunafundishia hapa kwenye shule yetu ya udereva TIBAP, tuna vifaa vya kutosha kama ambavyo mnavyoona hivi. Tuna pikipiki, tuna bajaji, tuna gari. Kwa hiyo tunavyo vifaa vya kutosha. Kwa hiyo nipende kusema kwamba tunawakaribisha watu wote ambao ni madereva na ambao sio madereva, msaidie kupata leseni.
Kwa jina naitwa Tumwamini James Lambo, ninafundisha katika kituo cha TIBAP. Aya, sogeni wote hapa, sogea wote, kimbia. Sogeni wote, kimbia, kimbia wote. Kimbia watoto wazuri, mkimbia wote. Katika kituo chetu tunapokea watoto wenye umri kuanzia miaka 2 mpaka miaka 5. Toa huduma bora ambazo zinakidhi kituo chetu ili kuleta afya kwa watoto wetu. Wanakula chakula bora ili kuweza kuwakuza katika afya inayotakiwa. Wanakunywa uji wa lishe, uji maziwa na chakula kama vile wali, ugali na nyama, pia pamoja na matunda.